Breez Online TV, the world comes to you.
Kuna dogma ya tano, lakini bado inatengenezwa. Sijui watamaliza lini. Iko bado kwenye matengenezo, iko kwenye factory, iko kwenye kiwanda. Dogma hii inayotengenezwa inaitwa Bikira Maria mshiriki wa mkombozi wetu Yesu Kristo, mshiriki wa ukombozi wa binadamu. Sasa utata ambao unatakiwa kuelezwa kwa makini na bado wanatafuta namna kueleza. Kashiriki vipi? Kwa sababu ukombozi unafanyika na Mungu. Mungu ndiye mkombozi. Hata Yesu Kristo anatukomboa kwa sababu ni Mungu. Angekuwa binadamu tu hangeweza. Sasa Bikira Maria mnamfanya pia naye anatukomboa, naye ni Mungu, ni nafsi ya nne ya utatu ya huyo. Baada ya kusema utatu mtakatifu nafsi tatu, tufanye nafsi nne. Ndio hatari hiyo. Sasa namna kueleza kwamba yeye bado ni binadamu lakini bado kashiriki ukombozi wetu ndio unatafutwa hapo. Hii itaitwa dogma ya tano, bado inapikwa. Sasa napenda kwa sababu hii Radio Maria iko chini ya usimamizi wa huyu Bikira Maria, naomba wote tunaoienzi, tunayoithamini, tunayoipenda Radio Maria, basi tumpende Bikira Maria kwa fadhila hizi zifuatazo. Fadhila kuu ya kwanza ya Bikira Maria kwetu sisi na kwa Wakristo wote ni imani yake. Ndugu zangu, tunakosa mengi kwa sababu ya kukosa imani. Mwenye imani atafaulu mengi katika mengi. Asiye na imani atakosa mengi katika mengi. Bikira Maria hasa katika sherehe ya leo ya kuwa mama wa Mungu, yaani kupata mimba, alionyesha imani ya pekee. Bikira Maria aliapa na kufanya nadhiri kwa Mungu mbele ya makuhani kwamba angezaa, angebaki bikira maisha yake yote. Anakuja malaika, anatoka kwa Mungu, anamwambia Mungu anataka uzae. Kasema mimi nimeapa sitaki kuonana na mwanaume, kujamiana ili nipate mimba. Malaika anamwambia usiogope hilo, hutajamiana na mwanaume kupata mimba. Nani angeelewa hilo? Nani keshapata mimba bila kujamiana na mwanaume? Mwanamke gani atuambie? Sasa huyu ni msichana ana miaka 15 tu, hajasoma sana, yuko kwenye kijiji kilichodharauliwa Nazareti. Anaambiwa jambo kama hili, angeelewa nini? Anasema usinilaghai, janja yako tu, mimi hapana. Lakini akaonyesha imani ya pekee mpaka akamwambia malaika, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Haya ni maneno yanahitaji imani, na imani ya pekee.
Mwenzangu mimi ngasi malaika, toka sasa, sitaki kuona, hata kunigalagaga hapa, uharibu bikira wangu hapa, toka. Kutamka maneno hayo yanaonyesha alivyokuwa na imani, na kwa imani yake akatendewa makuu, akawa mama na bikira. Ubikira wake ukabaki pale pale, na anaitwa sasa pia mama, mama bikira. Hakuna mwanamke yoyote atakayeitwa hivyo na aliyeitwa hivyo isipokuwa yeye. Ukiwa na imani utafanya makuu na Mungu atakufanyia makuu. Hakuna mwanamke yeyote atakuwa bikira na mama. Ama utabaki bikira ama utakuwa mama. Ni huyu peke yake kwa imani aliyoonyesha. Chombo cha hiki Radio Maria ni chombo cha kanisa, na kanisa ni chombo cha Mungu cha kueneza habari njema ya wokovu. Sasa kama nitakufaulu, lazima kuwa na imani kwa Mungu mwenyewe. Hiki chombo kitafaulu kama mtainjilisha kwa imani. Bila imani mtahaha na mtahangaika hivi tumweka. Mkifanya kwa imani mtafaulu vizuri sana kama alivyofaulu Bikira Maria. Na hivi tumwendee Bikira Maria atuombee tuzidishiwe na tuwe imara katika imani, katika kazi hii ya uinjilishaji ambao tumepewa na Mungu mwenyewe. Hilo ni la kwanza kuhusu chombo hiki cha Radio Maria na wote wanaokienzi. La pili, tujifunze na kuiga kwa Bikira Maria fadhila ya unyenyekevu. Kazi ya Mungu itaendeshwa kwa unyenyekevu na si kwa mbwembwe, si kwa ufahari wala kwa majivuno. Hutafaulu. Ni kwa unyenyekevu tu mtaweza kufaulu kukienzi na kuendesha chombo hiki cha Radio Maria kwa ajili ya uenezaji wa habari njema kwa watu wote ulimwenguni. Bikira Maria alipokuwa mama wa Mungu, maana alipotoka malaika yeye akapata mimba na akajisikia ana mimba ya Mungu. La kufanya ingekuwa aende kule Yerusalemu kwa makuhani kuwaeleza kwamba nyinyi mnamngojea Masia atakayepata mimba kwa mwanamwali. Na wakati ule makuhani, maana makuhani walikuwa wanaoa na kuzaa, makuhani, waandishi, Mafarisayo, hao walikuwa viongozi wa dini ya Kiyahudi, walikuwa wanawaambia mabinti zao, hasa wale waliokuwa warembo, usiolewe, karibu Masia anafika, utakuwa mama wa Mungu. Hivi wasichana wengi wakataa kuolewa wakisubiri kuwa mama wa Mungu. Hivi ilikuwa Bikira Maria awaendee, ambia waacheni binti zenu waolewe, mimi ndiyo mama wa Mungu. Na angedai hata heshima, maana kuwa mama wa Mungu si jambo dogo. Atunzwe, alishwe na akae mahali pazuri, maana anabeba mama wa Mungu, anabeba Mungu.
Unajua alichofanya? Akaenda mlimani kwa Elizabeti, sio kwenda kumtangazia mimi mama wa Mungu. Amesikia ana mimba ya miezi 6 katika uzee wake, alikuwa zaidi ya miaka 90. Sasa anabeba mimba, atapata matatizo sana. Anakwenda kumsaidia
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV. Breez Online TV, the world comes to you.
kwa unyenyekevu wake wote, akaenda kumsaidia Elizabeti katika uzee wake kuwa na mimba. Akamchotea maji, akamtwangia, akatafuta kuni, akampikia kwa muda miezi 3 mpaka amejifungua mtoto wa kiume. Ni kazi ya Maria kutumikia kule kwa unyenyekevu wote, hana mbwembwe. Hata Elizabeth alipomwambia wewe ni mama wa Mungu, unakujaje kwangu? Kasema nakuja kwako kukutumikia. Tujifunze unyenyekevu ndugu zangu katika kazi ya Mungu. Hii kazi ya Radio Maria ni kazi ya Mungu. Mtafaulu tu katika unyenyekevu. Tusiponyenyekea hii kazi hatutaiweza. Ndio maana Yesu alitamka, njooni kwangu mjifunze kwangu unyenyekevu. Hakusema kingine chochote. Njooni mjifunze kwangu unyenyekevu. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Fadhila kuu ya tatu ya kujifunza kwa huyu Bikira Maria ni utii. Binadamu ndugu zangu, baada ya uasi wa Adamu na Eva kule katika bustani ya Getsemane, bustani ya Eden, hakika uasi huo wameambukizwa na kila mmoja anayeitwa binadamu. Wote tumeambukizwa, wote si watii. Ndio maana tunaitwa waasi. Muasi si mtii. Wote tu waasi, binadamu wote. Inatupasa kujifunza na kuomba fadhila ya utii. Bikira Maria kama angekuwa mtii, hangekuwa mama wa Mungu. Maana alishaamua, mimi sitakuzaa. Unataka kuniambia nini? Toka. Nimeamua sitaki kuzaa. Unaniambia nizae? Toka. Ilibidi ajinyenyekeshe na kutii. Hivyo haya maneno muhimu sana aliyotamka, naomba hayo tuyatafakari na yawe kichwani mwetu, tuyatamke kila tunapoambiwa kufanya chochote. Hayo maneno ya Injili hii tuliyosoma leo ya Luka, hiyo sura ya kwanza aya ya 38. Hiyo aya ya 38 muhimu sana. Mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, ninatii. Wangapi tunapoambiwa kwenda kuinjilisha, tunapenda kwenda kuinjilisha tunavyoona sisi, tunavyotaka sisi. Hiyo si injili, huko si kuinjilisha.
Lazima utafute Mungu anataka nini na utii hicho. Na Mungu anataka uende ukainjilishe bila gharama. Maana wengi tuko tayari kwenda kuinjilisha. Haya, sasa nitalipwa nini? Nitakwendaje? Nahitaji hiki, nahitaji hiki. Ndugu yangu, ukianza kuhesabu mahitaji hutainjilisha. Mtegemee Mungu. Hii injili unayopeleka si yako, hii ni injili ya Mungu. Yeye atakuwezesha wewe, uko tayari kujitoa. Hilo ndio la muhimu. Na kwa kujitoa lazima uwe mtii, sio ujitoe unavyotaka wewe, uko si kujitoa. Hivi tuombe wafanyakazi wote wa Radio Maria ambao wako chini ya ulinzi wa Bikira Maria, wamwombe Bikira Maria awaombee fadhila ya utii kama alivyofanya yeye. Wasianze kujipangia namna ya kuinjilisha wanavyoona wao. Wewe ni mtumishi wa Bwana, tenda anavyotaka Bwana, si wewe. Na hii inahitaji sana fadhila hiyo, na kufunika fadhila hizo zote ni fadhila ya upendo. Mungu ni upendo, na ukikaa kutaka kukaa katika Mungu, kaa katika upendo. Hapo utakaa katika Mungu, maana Mungu ni upendo. Hayo anatuambia Yohane Mtume katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 aya ya 8 na ya 16. Bikira Maria alijazwa na upendo wa Mungu, hivi kwake akajitoa alivyo, hakujibakiza. Nitendewe ulivyonena. Akajitoa atendewe anavyotaka Mungu. Huwezi kufanya hivyo kama una upendo kwake. Tuna upendo kiasi gani kwa Mungu? Yeye aliyetuumba, aliyetufanyia kila kitu, anatupa uhai kila siku, kila dakika. Sisi tunampendaje? Onyesha upendo kwa Mungu kwa kujitoa katika kuinjilisha. Na kama kweli unampenda Mungu, hutahesabu gharama, utajitoa ulivyo. Na Mungu anataka ukainjilishe ulivyo, sio mpaka upate baskeli au pikipiki au gari ndio uende kula. Hapana, hapa hapa ulipo unajitoaje kwa Mungu? Si mpaka usafiri. Injilisha hapo ulipo. Wengine watawezeshwa na wengine kwa kujitoa kwako. Maana kama unajitoa, chochote ulicho nacho ni cha Mungu. Unampatia nini yeye Mungu aliyekupatia hicho?
Usipange bajeti yako bila Mungu, hutafanikiwa. Panga bajeti yako na Mungu. Na kupanga bajeti na Mungu ni kwanza kumpatia Mungu anachohitaji katika uinjilishaji. Watu wana shida ya kupata neno la uhai, neno la Mungu. Hakuna kwa kuambia. Wawezeshe wewe kwa hicho ulicho nacho, ili waweze kwenda kwa hao, kwenda kuwahubiria. Ndio unavyohubiri wewe. Si lazima uende mwenyewe. Si kila mmoja anaweza kuhubiri, lakini wewe unaweza kuwawezesha, wanaweza kuhubiri wakahubiri. Jitoe. Na katika kujitoa utatoa na ulicho nacho. Hivi na wote, kwa sababu kazi ya uinjilishaji ni ya wote wanaoitwa Wakristo. Kwa Ukristo wako wewe ni mwinjilishaji, wewe ni misionari. Usingojee kitu kingine. Ukristo wako unakudai kuinjilisha. Hebu msikize Mtume Paulo akiwaandikia Wakorinto waraka wake wa kwanza sura ya 9 aya ya 16. Anasema, ole wangu nisipohubiri. Mimi ni Mkristo, kwa Ukristo wangu inanipasa kuhubiri. Ole wangu nisipohubiri, najifungia mbingu. Hutafika mbinguni kama wewe Mkristo huhubiri. Kila mmoja jitafiti hilo na aanze, hasa wakati huu wa Kwaresma ambao kila mmoja anatafuta kujitafiti na kujirudi na kujirekebisha maisha yake yawe bora zaidi. Na ubora wetu wa maisha ni jinsi tunavyojitoa kuhubiri. We Mkristo, umisionari, umhubiri, fanya kazi hiyo. Una hiari maadamu umepokea ubatizo. Tupa ubatizo wako sawa, lakini huwezi kuutupa huo. Ndugu yangu, utapotea na Ukristo wako. Hata ukienda Uislamu, wewe ni Mkristo. Chapa ya Ukristo haitolewi. Kahubiri ili Mungu apate utukufu kupitia Ukristo wako na wokovu upatikane kwa wote kupitia wewe, na wewe mwenyewe pia upate wokovu huo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.